Mama na watoto watatu wamepatikana wameuawa kwa kunyongwa katika duka moja eneo la Jambo huko Karatina, kaunti ya Nyeri. Inadaiwa kuwa mwanamke huyo alikuwa anauza katika duka lake wakati wa tukio hilo. Mwili wake, mwanawe na mpwa wake wote wenye umri wa miaka 10 uligunduliwa saa 5 mchana. Mwanahabari wetu Melita Oletenges na mengi zaidi kutoka Nyeri.
Ni katika duka hili la Glory ambapo tukio hilo la kutamausha lilitokea mwendo wa saa 5 mchana na aliyetekeleza unyama huo kutoweka bila kujulikana. Mercy Gathoni alikuwa anafanya biashara yake akiwa na mwanawe Claire Wanjera kabla ya kufikwa na mauti kwa kunyongwa. Mpwa wake Faith Wanjiru alipotumwa dukani pia alijipata taabani na kuuawa papo hapo. Biwi la simanzi lilitanda hapa, jamaa na marafiki walishindwa kustahimili uchungu waliokuwa nao.
Hakuna mtu ako na habari ya kujua kenye kimeendelea. Juu sister yake ndiye ameingia hapa ndani, alikuwa amekuja kutoa M-Pesa. Akapata. Yeye mwenyewe akashout na akapigia mzee wake. Mzee ndiye akaniambia vile ameingia ameona tu anatoa pofu.
One of the neighbors sent a daughter to a sister to go and check what is happening in the shop. That daughter did not come back again. The murderer was still inside.
Polisi wanadai kuwa uchunguzi kufikia sasa umefichua kwamba watatu hao walinyongwa na sasa wanawarai wakaazi kutochukua sheria mikononi mwao.
You may be annoyed with a person. You may not be happy. You may have differences, but it is not godly for you to kill the other.
Mshukiwa mmoja tayari ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi na anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Karatina kuwasaidia maafisa wa polisi katika uchunguzi wa mauaji hayo.
And the investigations will reveal what connection the suspect has with the deceased.
Visa kama hivi katika siku zilizopita vimehusishwa na kasumba za kimapenzi au vita vya kinyumbani kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Melita Oletenges, NTV.